Ni msagaji.
Wamemute. Baby.
Haki mimi nitafungwa na niko hospitali jamani, mimi ana amenituma ninge live na. Haki ya Mungu jamani. Lakini ana amenituma, si mimi nilikuwa mgonjwa nimelala hapa.
Na wenye wameleta ujumbe wamemute wote.
Sasa mimi nitafungwa na sura yangu ilikuwa hapo juu.
Sasa mimi ndo mnaacha wanianike.
Eka kule juu wana ceiling. AI. Mwenye kuletea umbea hata hayuko kama kitabu. Mimi nishasema, haki mimi nitafungwa. Mimi ugonjwa wangu naona nitaenda kuponea Dar es Salaam.
Baby. Lakini baby, change topic.
Nimeropokwa.
Tuongee juu ya nini?
Guys, birthday yangu iko very soon.
Bas kesho.
Ah, lakini watu wanasagana hivi.
Ah, baby. Wanaripoti.
Toto deport. Chani kwenye fund. Wanadeport kidogo hapa sita direct na hizi sanduku zangu.
Wanabebaga. Baby, wanabebaga, wanatoaga watu hata kama umevunjika miguu.
Basi mimi sitaki wanideport mpaka nipone, juu akinideport Kenya hawezi nitibu.
Uganda mkwano. Erwalero tuleka.
Alafu muangalie venye majirani na miti zao na mimute. Kambe sio wao. Na hata majina walivyosema kasema jina zao.
Na mimi
Mimi niko hapo na jina langu la kitambulisho.
sasa ndo yangu kabisa.
Mimi niko hapo na jina langu la kitambulisho.
Mwingine anasema uvurute baby.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na Wakenya
Alafu nimeona video wanasema eti Samia must go, alafu Wakenya wanasema tunataka haki yetu, Samia must go. Sana jiuliza Wakenya mnataka haki gani Tanzania?
Eh, unaambiwa Nandy duka la mume wake limechomwa moto na simu zake zote za iPhone anauza lote limeteketea kwisha.
Ule boyfriend ya Nandy anaitwaje yule?
ule Bilna.
Nenga Billnass, yani ni kubaya kubaya.
Na Jux pia.
Jux pia duka lake lilichomwa moto na unaambiwa leo kigari chake leo gari yake ilikuwa imepaki nje na kuja kukagua kunaendaje, imepigwa pigwa mawe mpaka imepasuliwa pasuliwa yani. Unaona?
Na bibi yake si waende Nigeria.
Wako Nigeria walikimbia, wako huko ndani.
Kwa ndege gani? Kwa ndege ipi?
No, walikimbia huko already, wako Nigeria.
Wengi wamekimbilia kupitia Tanga, lakini sasa hivi hakuna kutoka.
Na kwa Shilole
Shilole kumechomwa moto na nasikia anapumulia gesi huko.
olimba lwaleero abadde
Eh, omanyi omukazi oyo, omanyi omukazi oyo Shilole.
afumba busikani lwaleero afumba.
Ngoja nikupe umbea sasa kwa lugha ambayo hawaelewi. Omanyi omukazi oyo Shilole abadde yeegatta n'oyo mukazi presidenti.
Eh?
Ebyabwe tubimanyi, yamugulira amaduuka gonna, ebyo byonna by'olaba, amarestaurant gonna, president yabadde abikola byonna.
Mama.
Kansirike.
Mbe ati president ni
Kyekyo toyogera nnyo.
Kati kano n'olukambo mukasi.
Ka mutinge, ngoja ni mute kisiumane hapa.
Halo.
Ni msagaji. Ni msagaji.
Wamemute. Baby.
Haki mimi nitafungwa na niko hospitali jamani, mimi ana amenituma ninge live na. Haki ya Mungu jamani. Lakini ana amenituma, si mimi nilikuwa mgonjwa nimelala hapa.
Na wenye wameleta ujumbe wamemute wote.
Sasa mimi nitafungwa na sura yangu ilikuwa hapo juu.
Sasa mimi ndo mnaacha wanianike.
Eka kule juu wana ceiling. AI. Mwenye kuletea umbea hata hayuko kama kitabu. Mimi nishasema, haki mimi nitafungwa. Mimi ugonjwa wangu naona nitaenda kuponea Dar es Salaam.
Baby. Lakini baby, change topic.
Nimeropokwa.
Tuongee juu ya nini?
Guys, birthday yangu iko very soon.
Bas kesho.
Ah, lakini watu wanasagana hivi.
Ah, baby. Wanaripoti.
Toto deport. Chani kwenye fund. Wanadeport kidogo hapa sita direct na hizi sanduku zangu.
Wanabebaga. Baby, wanabebaga, wanatoaga watu hata kama umevunjika miguu.
Basi mimi sitaki wanideport mpaka nipone, juu akinideport Kenya hawezi nitibu.
Uganda mkwano. Erwalero tuleka.
Alafu muangalie venye majirani na miti zao na mimute. Kambe sio wao.
Na
Na hata majina walivyosema kasema jina zao. Mimi niko hapo na jina langu la kitambulisho.
mimi sasa ndo yangu kabisa.
Mimi niko hapo na jina langu la kitambulisho.
Mwingine anasema uvurute baby.
Ni Fanta.
Kwanza niweke settings. Mtu anaweza pita hapa na pombe. AI generated.
Boskari amepiga udaku, amekimbia.
Let me thank my gifter. Thank you, Favored. May God bless you.
Eh, gwe nawe oli mubbi.
Amen. Kati zendege.
Kwamba hiyo mbenge nipata zile time ambazo ya change. Mnajua zile time zangu zile ambazo ya change.
But wameambia Diamond akuja andamane na wao, akuwe mstari wa mbele ama waende wachome hizo vitu zake zote.
Ataanza kulia.
Eh?
Mtanibaka.
Huyo atakubaka baby.
Huyu anataka kunibaka.
Ni nani? Ni nasi.
Weruko wa banange atambula olwo mukazi tangu ningia tembea.
Eh,
Ama ana wivu. Jue ni dem.
Anaona mimi bula atakuangukako.
ni dem.
Ulale na overall. Kuna overall ya makanika. Ufundi kabisa. Sasa mwenye anasema host ni dadake Juju, Juju ni nani?
Juju.
Juju ni nani?
Akakazi ako kanywa omwenge ako ka president katamiivu katamiivu nnyo nnyo singa kamaliza bwe kati ngakwata madido ne bakakuba ne bakakuba ne bakakuba
Wewe ogenda
bintu si byangu. Kye nkugamba kituufu wallahi.
kunteeka mu buzibu. Gwe ogenda kunteeka mu buzibu
Kazi wanesendi AI, yeah?
Tofaayo anti ani tulikuwepo si AI.
Majirani.
Madoo iwekwe like.
ya majirani. Hii ni akaunti.
Wewe nchi inakombolewa, usijali. Sio huyo, sio president tena, usijali. Ameshatoroka nchi.
Unataka kuniteka
Tuna president mpya ni Tundu Lissu very soon. We tulia hapo.
watu wako unawajua. Na mtu anajua.
Huyo wa pili ni pasta wa Tanzania wa pili.
Pastor tena.
Unataka ku
Ni pasta wa Tanzania amefukuzwa na mahali pa kulala.
Yaani tukimaliza hapa tunaenda Uganda. Tunakisha Museveni pia tunampa pressure.
gwe Boscan omanyi ogenda kunteeka mu buzibu.
No, teri buzibu kubanga amanyi gonna ne power yonna gy'abadde nayo takyagirina. So tofaayo.
Ama
Ananidanganya
Sikudanganyi na kuambia power alokuwa nayo na uwezo wote alokuwa nao hana tena. Binadamu Watanzania wameamua kuchukua nchi, Watanzania wameamua kujikomboa, hakuna mwenye mamlaka sasa hivi.
Kwani wame overthrow?
Jeshi ndo liko imagine jeshi ndo linalinda wananchi sasa hivi.
Kwani unamaanisha wame overthrow nini serikali?
Yeah.
Wewe uko wapi?
This one
Hatunjui lolo.
Kwani uko nchi gani wewe uelewe mambo kuna kinachoendelea duniani?
Ono mukazi lwaki agamba nze nfunde mwoyo?
alimdwalilo. Samanya.
Anyo
Sasa sijajua hiyo mimba ya Ruto hata ya miezi 6 alokuwa nayo. Mama Mungu, mimi ni rafiki yangu. Lakini ndio hivyo tena. Kimemuona, kimemramba, sasa tafanyaje?
Sasa ngoja. Watanzania wamemkataa.
baby, mbona tunaongea
Leo ni siku ya tatu na kuambia ni kimbikimbi kila mahali.
Yeah.
Na hivi ninavyozungumza na wewe, watu wako Ikulu. Wanasubiri tu kidogo waingie ndani, waka occupy.
But by the way, they said our sijui TB something TBC, they said kama wakitangaza mshindi hawata nini.
Ndio kutakuwa kubaya zaidi.
Yeah, wamesema hakuna kutangaza mshindi hapa, hakuna mshindi.
Yaani wakisubutu ndo kitawaramba. Watatuambia huyu mshindi katoka wapi, alichaguliwa wapi, wakati maboksi ya kura tuliondoka nao tukayachoma moto.
Mliondoka naye wapi?
Si nilikuwepo?
Wewe boss. Ono musajja bannange.
Mimi niache nizungumze. Digida amekufa kwa Sandra rafiki yetu amefariki Digida.
Wewe ulikuwa
Ulisikia hizo habari?
Mwambie nilisikia siku nililia.
Nakwambia tangu hiyo siku sijapumzika, hata kuingia live nashinda, sina power.
Nikasema siamini.
Yaani kila nikiangalia video yake naogopa, nikiingia WhatsApp nikisikia voice note zake naona kama naota.
Pia
Hapana, it's too much.
nakwambia ndio hii Boskani inaitwa hii, watu waishi na amani vizuri. Huwezi jua, hey, leo mnaongea na mtu kesho amekufa. Aki mimi kifo yake sijaamini.
unakaa kuchoka.
Nakaa kushtuka.
Unataka kulala?
Nilale na Samia ni lesbian.
Analalaje na Samia?
Mimi na drop tu ufungue yako.
Samia kidebe imekatwa.
Sandra, fungua yako tupande kwako.
Sio mimi nimesema jamani guys, sio mimi lakini
Wacha kuwa mnani muoga nawe. Unakuwa muoga wa nini na maisha yenyewe?
Yo Boskani nze mugenyi ku TikTok.
Usijali,
may contain AI.
sio sisi. Wewe unawakeni wana
Nze mugenyi mimi
ni AI.
lakini mko kwa nani?
Si AI hapa chini imekwambia hapa ni mambo yote ni AI.
Ah, Boskani fungua kwako tupande.
Ah, tunaomboleza.
Tunaomboleza tunaomboleza nani hapa sasa?
Tuomboleze Digda Sandra mzuri.
Tunaomboleza maandamano, sio maandamano. Tunaomboleza nani? Tunaomboleza mimba ya Samia na Ruto ya miezi 6. Usijali lakini.
Boskani nze ngenda nangu.
Kumbe wanaweza kuja kuturudika.
Mimi sina makaratasi.
Nimekuja
Niko na dudu.
ndio maana muoga.
Niko na dudu.
Nimekuja kumchangamsha mgonjwa.
Walita nyako alita. Ndugu yangu.
Lakini nimecheka mimi, yaani hiyo story kwa kichwa changu mpaka sasa hii. Boscan ameeleza kama angekuwepo, yaani
Boskani fungua afungua kwanza amekuja na akaunti inaitwa matajiri majirani.
majirani hawezi.
Hajakuja na yake. Lakini sasa mimi mshamba sijui game, I'm new on the street, nimefungua yangu.
Amechill.
We, akaunti ya majirani ni ya kwangu, watu wanaijua. Sema inakaa kaa sudo lakini wanaijua.
Sasa fanya hivi, fungua ile ingine tuje huko.
Sasa leo si unajua sijafungua, nilikuwa naomboleza lakini kuna mahali tunaelekea muda si mrefu kusherehekea huko.
Ile digida, lakini vya vintu vya politics mvako.
Wanji ogambye oti.
Sirina papers.
Ana dudu jamani mwone.
Watanijifunza hapo bure.
Ui, hapana. Digida kweli Mungu anamchukua hata hajaona Mama Samia anavurutwa matiti. Jamani. Mungu amrehemu tu, hajajionea mambo mengi.
Hadi anavuruga matiti.
Ngoja nini.
Juu Tanzania.
Angeendaje?
Angeenda kumsupport.
Ni mtu wa Mama Samia.
Yapenda kusupport watu. Ni mwanamke ule kusupport watu sana.
Alikuwa mtu wa watu.
Alikuwa mtu wa watu, angeenda kumsupport.
Afu mazee amekufa sijui saa ngapi saa ngapi ametumbukizwa tayari chugu.
Muslims.
Mimi naogopa kifo. Sasa huyu ananihitaji good evening.
Ningemsikia rafiki yangu akisema chi Boskani, nikuambie umeona Mama Samia matiti yote nje pa. Yaani chi, Mungu akurehemu, tutakumbuka, nitakukumbuka daima, sitowahi kukusahau. Ni vile tu akaunti yako ameanza kudelete kila kitu, but Mungu akuweke mahali pema peponi.
Nani anadelete akaunti yake? Mtu akifariki.
Mtoto wake ama sijui na manage account yake.
Unasema?
Nani anadelete hizo?
No, sasa badala hawajui, badala wa hide video, wana delete hizo zile likes zinaondoka. Hata hivyo hayuko tena. Akaunti tu waidelete yani. Mimi mwenyewe nimeanza kudelete picha zangu matupi haya.
Maanake unavyomwongelea huyo mama wagenda kukwata. Watakukata.
Tebayinza nawe tebayinza nze bamanyi bulungi era nze
Ekituufu ekituufu omanyi ebintu bya politics
kankubulire kituufu okimanyi nze nakola mu politics eyo nga nkyali eyo ewaffe emyaka gyeyiseewo bamanyi bulungi naye kyeŋŋamba unajua Mama Kiburi akaambia tarehe 29 kutakuwa na nywinywi nywinyi wala nywinywinywi.
Ah, mimi nakuona.
Sasa nywinywi sasa hiyo nywinywi nywinywi ndio wamemwonyesha. Naomba kumute.
unamdanganya. Mimi najua ukweli.
Ya bagamba bana ba Tanzania. Omanyi us Tanzanian we don't fight, tuko na amani.
Mimi ukweli. Hakuna
Sisi si kama wale majirani zetu wale viumbe something viumbe.
Tuongee mambo ya birthday. Kesho Sandra ana birthday.
Unataka wape dudu ya.
Sasa ukinipatanisha niwe na t-shirt ya hakuna matata.
Sandra, Laura, also president wa Tanzania yabagambia Kenyans Si kama wao, au ni watu watulivu, sio viumbe some viumbe mtiririko.
Yeah?
Yes, au viumbe mtiririko. Right now she's seeing mtiririko in Tanzania.
Jamani.
Mchana nyunyu wala nyunyu.
Alafu akasema sisi hatujifunzi kitu chochote kutoka kwa vile viumbe majirani.
Wamefanya more than Kenya.
Kimebramba, nyunyinyi kimebramba.
Unajua kitu poa?
Haki
Ndio hiyo nyinyi ndio inaendelea nyumbani Tanzania, ni kubaya.
hiyo mimi ni nzito nyinyi lakini hati alikuwa yeye jijiji.
Boscan, fungua kwako kwa hisani yako.
Jamani.
Njentia. Mi the one fungua kwako.
Wewe kufa ni mara moja, hata digidai iko kaburini, ni binadamu wewe.
Yeah.
Totia
Boscan, niko na duldung.
hiyo duldung itakuwa duldogo. Wewe tulia hapo hapo.
Malisafi ajui story.
Unajua Sandra unaweza kuja kuchukua hapa hapa hospitali na pingu.
Sinazimia, nafinya hii ding ding ding, naambia roho inaanza kupiga.
My heart is good.
Mayati ndio dawa kwanza before ni.
Yaani nakuambia kesho nikifungua live nitatoa recap ya mwaka mzima. Yaani navyochemka hapa.
Shika nini nikoje.
Wa?
Sandra, unajua Sandra nakula ugali,
Ehe.
nimeletewa ugali hapa una matumbo yana mboga majani afu kuna samaki pembeni.
Hapo sasa. Na usikose maji baridi hapo kana majuisi baridi, sio shida zako.
Yaani nakwambia hakuna nywinywi wala nywinywinywi. Ngoja ni
Watu wa nyunyunyu watajipanga. Sasa hivi mtu akiongelea hizo stori za nyunyunyu na uko Kenya, ina mali safi, mnashikwa immediately. Yaani ni huyu mwaka before ifike December tutakuwa tumepitia magumu. Hai.
But nani, Kenyan president pia amekuwa scared.
Oktoba imekuwa mwezi mbaya.
Ameshindwa. Hawa ni viumbe wakani, hawa wanaenda kwa wenyewe kupigana.
Imagine. Yaani tumetoka Kenya tumeenda kupigana Tanzania, lakini tuko sawa kweli.
Alafu wanabeba bendera za Kenya, wanakuwa ndo wako mbele, wanasema haki yetu, Samia must go.
Yaani Wakenya wanapenda mali kuna vita, vita, vita. Yaani ampeni amani.
Anasema alafu katika hizo maandamano unaona bendera za Kenya ziko mingi kuliko za Tanzania, alafu Wakenya ndo wameongoza, wanasema haki yetu, Samia must go, haki yetu, Samia must go. Alafu nimekutana na video ingine hapo wakinini
Watu kwa guest hapa.
wamevaa ma aprons za hospitalini, wamevaa mpaka na zile vitu za hospitalini, eti wamepita kama wafanyikazi eti wa madaktari waenda kusaidia maandamano wengi.
Posto. Sasa wanakusaidia maandamano kama gani lakini Wakenya?
Si, wanaenda wamesema hao ni madaktari wanaenda kusaidia wale watu wanapigwa matiaka.
We Wakenya wanasikia walikuwa na maflag wameenda Tanzania, hadi haki yao.
Wamepigwa.
Wanasema ni haki yao na ndio Wakenya.
Oh, sasa nimewaka baby.
Lazima tu
Umeniwacha baby hapa.
Alafu umesikia nimepita mahali kwingine eti
amenichekesha, huyu amenichekesha, amenichekesha.
Alafu Boscan ananiambia nisiogope, mwenyewe amekuja na majirani.
usiogope.
We meet the one eno account hiyo.
Oti ya mkwano, oti ya mkwano.
usiogope, hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. Usiogope.
Watanirudika na dudu.
Tena hata hii dudu watahitaji wanaitupa because haina
Hivyo naekwa tu hivyo hivyo.
unapandishwa kuko kwa ndege ile ndege ya mang'ombe, maana building yako itawasaidia nini kwa maisha yani, for example wewe unaingiza kwa ndege ya nini ya ng'ombe, yeah, maana unaingiza kwa ng'ombe.
Boscan afungua kwake.
Mimi nitakuwa nimelala hapa najifanya pressure imepanda, nitaambia mpaka ishuke ndo nipotiwe. For now ni asubuhi,
Tusituongelee mambo ya birthday kesho.
lakini nisharekodia hiyo ya nini ya nini long time, nisharekodia hiyo long time ni nyinyi.
Wameturekodi?
Usio ni mwoga bala.
Nze banange bintu bya social media sibisobola omanyi.
Usiogope, ndo dunia.
Unakumbuka juzi Sandra alifanya wigi yangu imeenda huku kando.
Huyu Boscan kumuona kitambaa.
Nilicheka nikaanguka, nikasema dunia na maneno hii TikTok hii.
Omanyi omuntu bw'otamira sura zinaharibika, wigi inatoka.
Kuna baadhi ya Roshi leo saa ngapi? Kwanza hii saa ngapi? Saa ni mapema. Giza inaingia.
Bado dakika 20.
Ni saa 2 wanasema giza inaingia.
As in, ni giza sana.
Hapa time ya mwisho saa ngapi?
Mama mimi hajaniambia. Sijui yule mzungu alikuja hapa.
Nani amewahi kaa hapa mpaka saa ngapi? Mwisho mtu anakaa hapa mpaka saa ngapi?
Nani? Yule mzungu alienda Nova saa ngapi? Alienda saa 5:30. Alienda.
Sandra, ni watu wangapi ambao unajua wameshakuja kutembelea hapo ambao unawajua au ni wa
Wacha tu niwaambie. Apart from wajua kuna wale wako mbali na waelewa tunaongea kwa simu. Kama Miss Luana ananipigia kila siku. Amanda amekuja. Si unajua Amanda?
Namuona ya.
Amanda amesafiri, amefika leo Berlin, kesho ako hapa. Huyu dada yangu hapa. Kuna ule mwenye tulichoma naye kwa live last time, Sylvia.
Ah, si.
Oh, alikuja?
Kila siku ako hapa, kila siku.
Oh, maskini.
Anatoka kazi anakuja
Kwa nini mlichoma? Mlichoma.
kwa live.
Mlifanyaje?
Mambo ni mengi. Oh.
Mimi nikaonyesha suruali, si ndio hiyo siku?
Ah, ile siku nilikuwa huko nikitambaa.
Si wewe ukitambaa, sisi tukionyesha suruali.
Maanake sikutaka nionekane kwa kamera.
Si ndio katambaa, sasa sina suruali.
Eh?
Anatoka kazini kila siku, imagine anakuja kila siku. Na mzungu wangu 24/7. Sasa ametoka hapa.
Na kesho birthday tunaenda
Na kesho tunaenda birthday. Kesho ni birthday yangu, madaktari wamenipa ruhusa kutoka tu kidogo, nikachill na friends. Alafu mwenye utakuja kunichukua ujue unakuja na house vice.
ya duldu.
Sitoki bila ruhusa, lazima mtu lazima nichukuliwe na nirudishwe.
Ala.
Weka duldu pale chini.
So kama una duldung utaacha duldung yako hapo chini na time, napiga naenda kwa daktari namwambia na check out. Naenda saa hizi saa 4 na nikirudishwa narudishwa.
Lakini masharti ni ukirudi unanuka pombe.
Masharti ni nisikuja hapa kama nanuka pombe, nisikuja kama nanuka kitu chochote. Yaani niende tu birthday na siendi kunywa pombe, naenda tu kuchill.
So do you think uta maintain hiyo kitu?
Yeah.
Nitampiga ngenda mkuba.
Yeah.
Oja kubeera naye.
Eh.
Huyu aniachi.
Make sure ngumuwe amazi anywe juice ebyo.
Atangwa mwenge.
Boskani nikwambie kitu vitu vingine hata nikisema ati nifanye kwa sababu ya kichwa ngumu, ni mimi najiumiza, nitakuja hapa nitaumia kwa hii kitanda peke yangu.
Tasobola. Tagenda kunywa mwenge. Tagenda kunywa mwenge.
Ndo hayo, umeongea vizuri kwa sababu hata ukiteseka utateseka peke yako. So Digida tulikuwa naye hapa tukicheka.
Oh.
Leo Digida iko chini ya udongo, Sandra.
Yeah.
Ate omanyize Boscan ngenda kunywako katono.
Boskani mimi si fana. Sasa hii nene nika enjoy for 1 hour, nikunywa pombe nifurahishe dunia nzima, alafu nikuje niumie venye nilikuwa naumia.
Lakini baby ndakunywa kidogo.
Wewe utakunywa, mimi nitakuangalia, maana siwezi. Sitaki mimi nilikuwa mgonjwa mpaka nafa, si unajua tena.
Kwanza umeniambia nipitie supermarket nije.
Nimekwambia upitie supermarket, ununue, haina shida. Mimi sitakunywa, maana acha nikwambie kitu Boscan. Nikikufa saa hizi, watu watakuwa wako like, oh, tulimjua huyu angekuja kwako Boscan na nini?
Ndugu yangu ningechanga. Ningeenda kwa Boscan na picha zako. Nichange.
Achange na kitabu. Najua.
Maskini. We?
So bwanangu mwenyewe ameniambia kesho wewe kama ni wa marafiki zako wanakupeleka mahali, tafadhali nakuomba ameleta vikeki nikule, amesema ukisikia kiu ya pombe ya maji ulale.
Atibiki just sando unakuta alikuangalia.
Sijui nije nikutembelea hapo. Unajua na uwezo wa kuja hapo haraka sana.
Uko na dudu?
Kuja alafu unajua kuna kitu aliniambia bosi, unajua kuna kitu Digida aliniambia, hiyo kitu itabaki nayo kwa kichwa changu.
Na kusurprise.
Uko
Unajua alinionyesha one week before akufe.
kuna mtu ameandika hapo sasa hivi. Ati Digda alikuongelesha one week before.
Aliniambia Sandra, tuangalie sisi ile maisha tumeishi. Hakuna kitu tujatumia, si maunga sio nini. Wengine wetu
Si ndio ni kweli ilikuwa nakumbuka ilikuwa live.
Unga?
ilikuwa last week Thursday. Alafu akasema kuna kitu alisema mpaka hiyo kitu mpaka leo iko kwa kichwa changu, alisema kuna marafiki zangu wengine walikufa kwa sababu ya kutumia mapombe manini manini.
Yeah, last week.
Angalia mimi bado niko hai. Na yeye Mungu akamchukua. We, lazima nifikirie hizo maneno.
Ah, ate nze Boscan nze mwenge nywako katono.
Tonywa nnyo naawe.
Nze stress za Ulaya nze nywako.
Ah.
Hizo stress ambazo mnazo mbosi hatuzioni.
Depression. Abasajja tetu tebatwagala. Simanyi biki biki.
Alisema watu
Ila mimi ekirungi olaba nze ebyenina mu mutwe byonna nzijjawo nembyasizaawo mu maaso gammwe ne ŋŋenda.
Omanyi gwe Boscan gwe oyina eddalu. N'onywa Boscan mwenyewe wazimu.
Wangi?
Na kuna watu natural
Niko namwambia. Kwa hivyo nimemwambia akikunywa pombe
anakuwa fyetu.
watafunga pingu, hawezi pombe.
Atakuwa kama umeona ule.
Tena ukiona mtu kama Bosskhan atumii uraibu wowote, labda avuti sigara, avuti bangi, afanye huyu,
Atumii, lakini sasa ya Bosskhan utachizi mpaka utakuwa unatoa nguo, usijaribu.
Situmii chochote. Yeah?
lakini
Sijaitumia chochote. Ulevi wowote hapana. Ila ulevi wangu tu ni kitandani bwana.
maanake
Nikikutana na mtu kitandani, yani kwa bedi niko vizuri mbaya mbovu.
nyinyi ndio malaya.
Na kisha nakunja
Huwa ndio hivyo sasa.
Wanaume
kitanda, sio mchezo.
Wanaume watumii uraibu wako kwa wanawake.
watumii uraibu malaya. Sipendi mwanaume atumii uraibu wowote mimi.
Maanake uraibu wake uko kwa wanawake wengi ya.
Malaya, malaya.
Ni hivyo.
Na sio malaya watu wengi, malaya mtu mmoja.
Hey.
Akiingia klabu ako soba. Anamwangalia Sandra vile ameinama hivi anakuchota.
Anajua huyu ndo next. Akigeuka vile
Donate.
anaangalia ule ndo saa 12.
Eti huyu ni donate, donate tena.
Mimi nataka, unajua huyu Digda alisema mimi nataka Sandra wewe ndo unizike mimi, sio mimi nikuzike. Angalia afya yako.
Oh.
Kama ndio kwa nalia last week nzima.
Umeongea naye ukiwa hapo hospitali ya Mulungu?
Jamani, Digda tulikuwa naye live ile siku
Ilikuwa live na mimi nilikuwepo.
Mimi nilikuwa wapi? Mimi nilikuwa
Ah, wewe hata sijui ulikuwa wapi.
Alafu hiyo siku hakulala, ilikuwa ni usiku.
Yeah, ndio hiyo usiku wake sio kaenda kupika, ndio asubuhi yake after 2 days.
Akamarga.
Yeah.
Ilikuwa live ya.
Sasa tufanyeje vipi?
Huyu ndo alikuwa anapatia jina langu, anaitwa Boss Pan.
Nikifikiria hivi. Nikifikiria hata sasa hivi nikifikiria hiyo maneno.
Maskini. Sasa alikuwa ananiambia Bosskhan namna hakutokuwa na nywinywi wala nywi. Sasa yuko peke yake. Yuko kaburini peke yake.
Lakini kitu moja Bosskhan atakwambia kweli. Sasa hivi
Matendo yake ndio yanamfaa huko aliko.
Bosskhan, ngoja nikwambie kitu moja. Hii maisha ya saa hizi ukiamka salama asubuhi, shukuru Mungu.
Shukuru Mungu.
Angalia kwenye comment.
Nani? Amesemaje? Unajua mimi sisomi comments, maana yake natukana.
Chini kabisa utukani.
Mimi sija msomi. Ulikuwa na
Ah, huyo Sodom.
Maybe mimi niambie, mimi sijui mambo.
Sodom amesema ati Sandra ataenda party na Ruby, alafu Ruby achunge asinywe tasa.
Huyu Sodom ananijua.
Bosskhan,
Hey.
Huyu Sodom nani?
unajua hospitali huku majuu venye ziko, ukiwa na event they allow you to go alafu you come back.
Amesema atasa.
Si unajua kama wewe si wa kudunga masindano.
Yeah.
Huyu adui amesema unajua
It's normal, yeah.
Yeah.
atasa.
Atasa. Sasa mtu saizi venye tunasema tunaenda kama hiyo for dinner ama lunch.
Yanamaanisha sita kuchunga. Sita kuchunga.
Mtu anafikiria huyu ni mgonjwa anatoka hospitali anaenda narudi. Yeah. Mimi niko ka therapy. Therapy. So naruhusiwa kutoka ni stroll nirudi.
Kwa hivyo huyu ni nani Sodoma Gomora?
Huyu ni adui yangu, najua ni adui tu yangu.
Ni anakutumia wewe ujumbe.
Anani ujumbe ananipatia mimi lakini through jina lako. Basi ni sawa, navumilia. So okay, sasa tuende kwa birthday ya Roach. Imefika.
Nendeni huko, mimi hapa Bosskhan atafanya wanifunge.
Bosskhan tuende kwa Roach.
Zeti hapa nka.
Ya kingapi nikikwambia? Namsubiria hata mimi.
Yeah.
Tuende tukaenjoy tu hapo basi, maisha yenyewe madogo haya.
Mwendo.
Yeah.
Nendeni. Maanake mnaongea mambo ya siasa hapo, unajua nichukue mwenyewe na duldu.
Duldul.
Bosskhan unaona venye wanaogopa.
Duldul ni nini?
Duldu.
Ndiye dudu.
Omanyi kiri kipapula ky'oli boy mwagamba talina ebipapula omumanyi ekyo.
Je baita duldul. Unajua nilikuwa nasikia vibaya, nasikia dildo, dildo, sasa dildo inaingia.
Omuntu aba talina ebipapula wano bakiyita mbu saagala bannange nze ndi mugenyi wano.
Ebyo nabiyitamu miaka 17 egiyise. Edda.
Nange egigo egifinish.
Naye olabika bulungi baaba.
Webale nnyo. Mali Safi anatuitanga ajusa. Ajusa.
We miss guys, kesho nikitoka hapa naenda kwa birthday ya Roach.
Webale.
Tukitoka kwa Roach kesho sasa, kesho nitafunguka sana.
Sasa kesho tutakuwa kwa birthday, huyu nitampa tu maji ya zamzamu, maji ya sharbeti.
Funguka. Hapo sasa.
Nitafunguka sana. Haya mambo yanaendelea kwa mtandao, mimi sitaki kupitwa. Hata kama amepita nitarudisha rudia.
Hapo sasa.
Mambo gutebese room.
Thank you.
Ile nakula chakula kitamu sana mashallah. Adui yangu asisikia kaninyongesha.
Kuna mtu anapiga anaitwa Montenegro.
Ah, hawa ni wale vijana, najua ni birthday yangu, anakuwa sema anataka kuwadulia mapombe.
Kununulia nani sisi?
Si nini matekila?
Sasa si alete
Niko chini.
Mwambie walete.
atume hela.
Ona huyu star. Star kwa wewe yani unamjua Rochi kuniliko. Eti birthday ya Rochi sio leo. Kwa wewe unamjua sana kuniliko.
Muvume.
Amesema Rocha anaoga au?
Olinga nge chako lembizi.
Bosikani
Olinga ngo munyo gwe sungura.
bavume. Nze mpende
Olinga ngakapama ka Museveni.
bavume. Bavume. Ah, watu wangu wako hapa chini.
Hai dunia. Itakuwa muda si mrefu guys, nitawaambia muda si mrefu. Niko hapa na simu nyingine naangalia. Tunakimbilia huko.
Nangoja hiyo birthday kwa sana.
Baby.
Kishaona.
Mpende mbembere noyo akusanira.
Maya.
Ate bano bana.
Siala.
Fungua kamera. Leo msalimie majirani. Najua mtoto anatamani sana kukaa pamoja na majirani.
Majirani afungue kamera, naharibu kwangu huku.
Anakula sio shida zake.
Nakula.
Majirani unaharibu huku kwangu.
Ngoja ni mute kidogo.
Mean boys, umefika glasi ya ngapi?
Hajakunywa mrongo.
Nani wewe? Nimekuja kwa live yenu. Mama ni gani? Sijui manini. Huko ni live yangu ni ya maroses nyuki zinaniua. Po. Tangaza vile sijakunywa, tangaza, tangaza, tangaza. Tangaza. Nimejaribu kwa nasema Sandra,
Imeenda hata saba.
Haya.
Sandra quick recovery ndio nione nipandishwe juu.
Mimi niwatoroke, birthday imeanza.
Okay.
Okay, birthday imeanza, tuende birthday.
Nyie endeni birthday jameni.
Haya.
Okay.
Watu wanaenda kwa Roach huko Mean Boys.
Tuende kwa Roach basi tukamsupport jamani.
Barochi ni ena, isendamanya barochi ni ena, ni ena.
Ni ena ndo?
Ni wapi?
Mzani.
Ni kwa Roach.
Ndio nani?
Ni kushe.
Roach ni celebrity.
Ni celebrity.
Si tunajua Sandra.
Mzamiri sasa.
Ongea tunaongeanga Sandra. Ongea venye unaongeanga leo.
Manake wa is too much.
Ambiri si shida zetu.
Na nakupenda pia. Kama kaini.
Mzami tusalimie watu.
Mzamiri aongee. Mzamiri aongee.
Ade
Mzami kendutsi nyanga ino kendutsi.
oliotu shina.
Timani gani ngoro chela ngoro endi mlive lakini endi bottom 1000. Yani Mungu. Mana Laura. Po.
Nimesikia ndio 1K.
Nimescreenshot wapi?
We Laura,
Yeah.
Laura. Ani yakuigiriza Luganda.
Yo. Nze ndi Munnayuganda. Tomanyi.
Waleri.
Tuulize.
Hujaijua.
Uli mwana Uganda mara uli mwana Kenya.
Mzami.
Nze tata wange Munnayuganda, mama wange Munnakenya.
Wewe acha kuvuta maneno hujaijua.
Nze ndi Munyankole. Nyowe ndi Omunyankole.
Walai.
Wallahi billahi.
Ova Uganda side ki?
Lukunjiri.
Nikushike wapi baby? Hapa huku. Ui.
Amenyamaza.
Unacheka. Hey baby hapa huku.
Una. Baby mbona ako Kenya ama ako wapi? Ni mzungu ama ni albino?
Kwani kulewa na kunywa shinga.
Mbona anakuwa albino?
Leo Sandra
Mombasa nasikia wanadinya watu na
Rogo wewe.
hayuko na anaitwa Geoffrey. Asija kanisuta. Kanyamaza.
Atakusuta. Ni mwene kuweke fitina.
watakusuta ndugu. Oh, msani we fulera. Fulera mwana we.
Niko bibi huyu ni nani?
Tunafaa tulipombe.
Ananunua lini?
Kesho.
Lakini mbona anakaa zero zero?
Ni mkorogo.
Anatoka Kongo.
Yeah.
Sio shida zetu baby. Ananunua.
What time you want to come?
Yaani ati Doto unaambia Sandra Ayalewa uongo.
Yeah, Alice, okay.
Tomorrow.
Baby, lakini kila dakika ngapi wanachungulia humu ndani?
Inazaruka.
Mama, isende nyokotia ingo nimekaa na Sandra naenda.
Oh, uliwa Sandra.
Anytime.
Ama nichemshe chakula yangu.
Yeah, ndakuchemshe. Si unajua mali.
Baby, mimi nilikata watu matumbo, nilikula sana itakatika.
What time you want to come tomorrow?
Huyu anaongea lugha gani?
Kizungu.
Hebu geuza ni mwana. Amejipaka sio shida zetu.
Okay.
Tekila.
Okay.
Kandi mucho.
Fikhola shishi chanje ubiri nokwanje fikhola shi.
Ati onyala tio khole.
Hapana inyala enze okhola hapana inyala.
Watu wangu live. Watu wangu live.
Laura nyanga ino mzamire ndutsi makhuwa. Baere Laura timani gani baere Laura
Laura sumbakho siesi.
Umtumie nini? Minuo ile alikuwa anakuomba pesa ya JD. Hebu ambie.
Dakika moja. No, ingia.
Oh wow, inakaa poa.
Hebu angalia mail, umeangalia mail. Sasa Jackson. Poa sana. Jackson.
Mwenzenu yuko wapi?
Eh? Niko nini?
Lakini hata Jennifer na yeye anatutosha. Mbona hajakuleta?
Bangi, si ndio? Ah, dakika moja narudi. Wacha niongee na Menas narudi. But sina kamera.
Okay.
No, tuko na no, Roch hana game, ni birthday tu.
Ni birthday tunaenda huko 2 PM.
Twende tuangalie.
Hata
Nani anapika? Ni James.
Diana charaza huyo kolo.
Hakuna game kwa birthday.
Diana charaza huyo kolo.
Hakuna game, ni
Umesikia Diana charaza huyo kolo mwanamume hana akili.
Picha yake hiyo sura mbaya nilikuwa na picha yake kwa nini?
Atusemaje bro?
Ah, unaongea na mtu kwa simu. Aya, angalia kwa mailbox cause ama iko kwa hii mlango ya mbele.
Ati anasema?
Nani? Nani amesema nini?
Sure.
Menas dakika moja. Ah, okay, hakuna package hapa. Kama hivyo itakuwa kwa mail pale umeacha gari hapo hivyo.
Angalia hapo.
Sasa mimi naenda kuoga.
Haya. Unakuja saa ngapi?
Unataka tuende saa hii?
Utaenda saa upike?
Sawa, acha nichukue nguo. Acha nichukue scrubs na nguo.
Si ziko kwangu.
Hizo wacha zikae hapo. Nitachukua.
Alafu Shamiza utakujia.
Shamiza amelala atakaa mtu. Ya, atakaa mtu.
Zoom tusikie huko Kolo anacharazwa.
Ngoja niziumie. Why?
Ama ukuje tu kwangu, nikute kwangu, acha mimi niende.
Wapi kwa Kolo?
Ah, nakaa wacha nioge nakaa. Ah.
Ni room wapi?
Sasa ni pole pole ni Menas amekuja.
Wamesema Diana anacharaza.
Diana anacharaza nani?
Kolo.
Si alikuwa anamtetea Ali. Diana alituita Mboro Protectors. Saa hizi asubuhi nimemkuta akiambia Kolo aende afix relationship na Chinedu. Sasa saa hii wanacharazana.
Jana nilisema vibaya sana wakati walikuwa live na kina Malisafi na Njoki. Walikuwa wanasumiwa I think kitutu. But not Mmeru. Jennifer si Mmeru.
Hey, sasa wewe ndio utatuambia.
Ni Mumeru. Ni Mumeru. Ni Mumeru. Ni vile tu mimi umwenjoy mimi umuita Mkamba na muitanga Nyarmasatu lakini ni Mmeru.
Kuna Mmeru muoga mpaka Meru vitu mpaka
Umeona vile Wameru wameamuka. Guys, unafanya Wameru wanatoka kwa shimo.
Kwanza tunataka tugani sasa.
Tunatoa Wameru kwa
Mbaya sasa.
Nani anatoka kwa shimo?
Hawa wako on
Mpaka Magi kwanza ndo atakuwa dereva sasa ama nao.
Chinedu side wanacharaza Jennifer.
Umesema Margaret Thatcher ndio the driver.
Si ni hao ndio walikuwa kwa magazeti, mmoja wao akijaribu kuniambia ati MC Chris ni malaya.
Ati akijaribu kusema
Walisema MC Chris ni malaya. Nikamwambia hata mimi ni malaya, sisi wote ni malaya na malaya wamependana, muniwe.
Nilisikia ukisema ati umeweka MC Chris kwa sijui will.
Yes, nilimweka kitambo sana hata before tukosane.
Sasa haukutoa.
Because he's the only person I trust. Sitoi.
Oh, ai lakini Minwoi si wewe uko confusing. Mi nilikuwa nimefikiria ati mumemalizana, umemchukia, kumbe
Tutapigana ndio, hata kesho tukikosana tutapigana, lakini hakuna mali tunaenda.
alikwambia nini ndio ukamsamehe?
Si alikubali makosa.
Oh, ah, aliwacha kujifanya ati he doesn't know you, doesn't know about.
Mumemuona kwa usherati, mumemuona kwa usherati lately. Mumemuona?
Ah, ah, nimemwona akisafisha meno.
Because nyinyi ni wabaya, mungekuwa mumeshaniambia kwa inbox.
Ah, ah, ngoja ngoja ngoja, kuna picha nilitumiwa ni
Hiyo ni AI, hakuna bibi hapo. Hata ilikuwa kwa Facebook, hakuna.
oh.
Na wanashinda wakisema eti anaoa, anafanya harusi, anafanya harusi na dada ya nani?
Aha, okay.
Hapana, mimi nakusupport. Nini oi, unajua mbeleni nilikuwa tunagombana hivi. Mimi nakusupport na Chris.
I know. Meru Pretty, wewe hata wewe ni rafiki ya Chris na wewe ni pia ni moderator wake.
Wewe ni wetu, tunakupeleka mlima. Yes.
Unafikiria Chris anaweza fanya harusi bila kutuambia? Hata kama tuseme si kwa hata tuko na yeye.
Hapana, that's a lie.
Ahole msi Chris afanye harusi in secret na
No, no. Hatujui.
amuko serious.
Hiyo ni uongo. Na kwanza mimi
Hayo ni uongo.
Minwoi, I know ulikuwa unachara. Unaona ile ini unapenda mtu, you're very passionate, unampenda love, mcharazo ya love. Hiyo ilikuwa nilikuwa najua vile ulikuwa una act. Nakisema huyu wanapendana.
Nilikusikia ukichocha ati si niliwaambia.
Hata
Ni wewe ndio ulitoa hii kitu TikTok. Unajua watu hawako wanajua.
ndio nilikuwa unajua hiyo time tulikuwa tunapigana.
Wewe na Jidadi nyinyi ndio mulileta hii kitu. Meru Pretty ndiye alichomoa hii siri, amungewahi jua.
Sio time tulikuwa tunapigana na wewe. Ah, lakini najua.
Ya, Meru Pretty akasema eti umesikia hapo babe? Sikia aki.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.